Shukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho kimenipa heshima ya kupeperusha bendera katika jimbo letu la Tunduma. Ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Lakini tatu, nawashukuru sana watu wote walioshiriki katika uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kupiga kura na kunifanya niongoze. Lakini ndani ya kura zetu mwaka huu ndani ya CCM zilikuwa hazitoi mshindi, bali zilikuwa zinatoa maoni, na chama ndicho kilichokuwa na uwezo wa kuamua nani apeperushe bendera. Katika uchaguzi ule wa tarehe 4 mwezi wa 8 wote tulikuwa ni washindi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshinda katika uchaguzi ule. Naomba niwaambie jambo moja. Uchaguzi wa ndani ya CCM ni mgumu kuliko uchaguzi wa nje. Ni mgumu sana kuliko uchaguzi wa nje na vyama vingine, vyama rafiki. Ndio maana kule Misri nilikokuwa wameamua waingie mitini kwa hoja ya no reform no election. Ile ni mbinu tu ya kukimbia hii ili rege. Ngoja niwaeleze, tulifundishwa tukiwa kule. Ukishindwa uchaguzi unasema nimeibiwa. Umeshawahi kusikia mgombea wa upinzani yoyote amesema nimeshindwa kihalali? Umewahi kusikia wapi? Hata mzee wa Ubwabwa alikuwa anasema alikuwa anapata pole nyingi kuliko idadi ya kura alizokuwa anapigiwa, akawa anasema CCM wameniibia uchaguzi. Ile ni mbinu ya upinzani, jinsi ya kulinda wapiga kura wako. Sasa wale ndugu zangu wa zamani kule Misri walipoona mziki wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kushusha mamiradi huku chini, madarasa ya magorofa, vituo vya afya, barabara, umeme kwenda kwenye kila mtaa katika nchi hii, wakaona we cha kufia nini? Cha kufia nini? Wakaamua waingie mitini kiaina, wakisingizia no reform no election. Lakini ukweli tukikaa nao pembeni wanasema mzazi we tuingie kwenye hili ligi, tunatoboa kweli? Si bora tusubiri subiri muharibu ndio tuingie. Kwa hiyo wanategea CCM iharibu ndio waje kwenye uchaguzi. Lakini narudia kusema hatuna mpango wa kuharibu zaidi, tutafanya zaidi na zaidi kuliko miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama kuna mtu anasubiri tutaharibu, niseme hivi, imekula kwao. Imekula kwao. Na mimi huwa nasema kama anacheka, hii shughuli tunaiweza, na sisi ndio wenye shughuli yenyewe. Mama Samia yuko salama, atapata kura za kutosha katika jimbo la Tunduma, atapata kura za kutosha katika mkoa wa Songwe, na atapata kura za kutosha katika uchaguzi wa nchi nzima tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunafungua kampeni zetu rasmi katika jimbo la Tunduma, na tutaendelea na kampeni hizi katika kata zote za jimbo la Tunduma, na niwaahidi tutafanya kampeni za kishindo kwenye kila mtaa katika mji wetu wa Tunduma kwa kipindi chote cha siku 60 za kampeni tutakazozifanya katika jimbo letu. Nyinyi wote ni mashuhuda. Tumejenga mashule, sio tu mashule ya kawaida, tumejenga shule za gorofa, si ndio jamani? Sasa mashule ya gorofa tuliyoyajenga na mashule ya kawaida tuliyoyajenga, tumeyajenga bila kumchangisha mwananchi hata senti moja. Na mnavotupa tena madaraka haya, niwathibitishie tutaendelea kujenga magorofa, hatutachangisha mwananchi hata senti moja.
Hili jukumu mmenipa mimi kama mbunge, na mbunge wenu naiweza hii kazi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tulianza na magorofa, tutaendelea na magorofa zaidi na hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Lakini jambo la pili, tulikuwa na kituo cha afya kimoja wakati naingia madarakani mwaka 2020. Leo tumejenga vituo vipya vya afya vitano na vituo vyote hivyo vinakuwa jumla 6. Vyote tumefanya bila kumchangisha mwananchi. Narudia tena, tutaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati katika maeneo yote yenye uhitaji, na yenyewe hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Mnanielewa jamani? Jukumu la kiongozi ni kuwa mbunifu, si ndio jamani? Jukumu langu ni kuwa mbunifu na sio kunyonya ambayo anaitafuta kwa ajili ya kulea familia yake. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Jambo la tatu, tumesaini mkataba mkubwa wa maji mwezi wa 6. Mradi wa maji tunaotoa Momba kuja katika mji wa Tunduma wenye thamani ya takriban bilioni 119.95. Mimi nimeomba tu jambo moja, nipeni kazi ule mradi uishe. Tunatoa maji Momba, tunajenga tenki katika mji wa Tunduma la lita milioni 20 kwa siku. Mahitaji ya sasa ya mji wa Tunduma ni lita milioni 8. Tutakuwa na akiba ya lita milioni 12 kwa siku. Hii kazi nimeiomba niendelee katika mji ili mradi ule uishe. Nataka niache alama kwenye mji wa Tunduma, siku nikiondoka mseme Silinde alikuwa mwamba, Silinde ni simba kweli kweli. Hilo linakwenda kukamilika ndani ya miaka 5 ambayo inafuatia. Jambo la nne, natambua tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara katika maeneo mawili. Barabara za mtaa tumekuwa na changamoto kubwa, lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya maroli inayotokana na kuongezeka kwa maroli mengi ambayo yana faida kiuchumi, lakini yanakuwa wakati mwingine kero kwa wananchi wa mji wa Tunduma.
Ninalitambua hilo. Tulisha saini ujenzi wa barabara kwa awamu ya pili wa njia 4 katika mji wa Tunduma, lakini hili tutalisovu kwa aina mbili. Moja ameieleza mwenyekiti kuhusu pale Iboya, hela za fidia zimeshaingia, watu watalipwa, tutajenga kituo kingine pale kwa ajili ya kuvusha magari, na haya yote ni kwa ajili ya kupunguza hii adha ya malori. Lakini jambo la pili, tunakwenda kujenga bandari kavu katika eneo la Mpemba. Bandari ile, mizigo yote inayotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za SADC itakuwa inashukia pale, na mategemeo yetu watu wa Zambia, watu wa Kongo na nchi zote za ukanda wa SADC watachukulia mizigo hapa. Ile itaongeza kipato katika mji wetu na maisha ya mji wa Tunduma yatabade mara mbili zaidi. Naomba mkanipe kazi hii niifanye, kwa sababu najua ilipoanza na wapi inapoelekea. Sifa ya kiongozi ni kubuni miradi mikubwa, kuongeza maisha ya wananchi wake na kuleta ustawi kwa jamii anayoiongoza. Mimi siendi halmashauri kuchukua hata senti moja, siendi bungeni kujitafutia utajiri. Mimi ni mtu wa kuacha alama, ukinipa naacha alama. Ndio maana ninawaomba sana wananchi wa mji wa Tunduma, vyama vingine vipige sera, tutavisikiliza, lakini chagua Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya mji wetu wa Tunduma, kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, wewe tunakwenda tunasema Oktoba tunafanyaje? Tunatiki. Tunakwenda pale tunagonga kwa Dr. Samia. Ukitoka pale unaangalia ndugu yako David Ernest Silinde, unagonga pale. Sawa jamani?
Unashuka kwa madiwani, ukiingia Sogea unamgongea Mwakilenga, ukienda Makambini unampigia dada yangu Priska, ukienda sijui uwanjani unampigia kaka yangu Kayombo, ukienda Chitaka unampigia kaka yangu Shombe, ukienda Mpande unampigia kaka yangu Salumu. Na wafahamu madiwani wangu wote. Ukienda Chiwezi unampigia kaka yangu nani? Nani? Sikajika. Sawa jamani? Kwa hiyo madiwani hapa wapo ya kutosha na ninawatambua wote jamani, kwa sababu ya muda nawatambua wote. Najua mnapenda nobody can stop reggae, si ndio jamani? Lakini leo ni siku ya kuamsha. Kwa hiyo nataka kwenye kila kata nenda kamchague diwani wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwenye uchaguzi sina fea, ninaamini kwa kazi nzuri tuliyoifanya tutashinda kata zote 15 kama tulivyozichukua 20 nitazirejesha kama zilivyo. Na hapa Sogea kuna bwana mmoja ni rafiki yetu, anagombea kwa chama kingine, lakini nasema hivi, urafiki utabaki, lakini swala la chama sina huruma. Sawa sawa jamani, sina huruma. Kama urafiki utakufa kwa sababu hiyo, mimi David Ernest Silinde urafiki na ufe. Sawa sawa. Tunachokwenda kushinda, tunataka ushindi hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Sogea na Tunduma kwa ujumla, ninawaomba sana, tarehe 29 tukapige kura. Tarehe 3, siku 4 kutokea leo, anapokuja rais, wote tujitokeze jamani, na ninawaahidi hii kazi tutaifanya kwa uaminifu na sisi tutashinda kwa kishindo. Sasa niwashukuru sana kwa upendo wenu, lakini la mwisho nikushukuru sana kaka yangu Aden Mwakyonde Mneki, si ndio jamani? Kampeni wangu meneja, nitazunguka naye kila kata. Mmeelewa jamani? Sasa wale mliokuwa mnachonga chonga, kile kitawangalie. Sisi wanasiasa tukishamaliza kupiga debe, mmeelewa? Tukimaliza debe tunakuwa wamoja. Kwa hiyo hapa ndio mnakusemaga usimwamini mwanasiasa, si ndio jamani? Hebu kwanza njoo hapa kwanza tuhagi tena ili wote upendo wa agape, mnaelewa hiyo?
Hii ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. CCM ina upendo wa agape. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme brother, ninakushukuru sana. Wewe ni mkomavu wa kisiasa, umezoea vita na umekutana na watu wanaopenda vita kuliko kula.
Tutapambana kuhakikisha CCM inashinda, si ndio jamani? Kwa hiyo wale wa upinzani wamekuwa mnanyemelea nyemelea, eh? Imekula imefanyaje? Imekula CCM wazee. Kama kuna kitu Mwalimu Nyerere alikiasisi ni umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona mtu amekengeuka, huyo ujue ana matatizo ya nini? Lakini CCM ni chama imara, hakitingishwi kwa uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi ndani ya chama. Tunaelewana jamani? Sasa na mwisho niwaulize, wangapi wanasema watampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? Na wangapi wanasema watampa kura Simba wa Tunduma anayeongozwa na kampeni meneja Kenyati? Naelewa jamani? Wangapi wanasema Silinde anatoka kula miaka 5? Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Tunduma oye! Noma na iwe.
Noma. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.